Abuya juzi kwa sisi wengine tukasema bana, huyu kaingia ingia vipi huyu?
Na hicho unachokisema Maulidi ni kitu ambacho Abuya kitambeba sana. Kwa nini? Kwa sababu usajili wake hakuna watu wengi hatukuuona. Ulikuwa hauna mbwembwe, hauna rumors, hauna nini, kwa sababu kwa timu kama Singida Black Stars, mtu ambaye watu wengi wamemtolea macho ni nani?
Ni jicho tu la mwalimu moja kwa moja.
Maarufu Tchakei.
Maarufu Tchakei ambaye amekichafua kweli kweli.
Ndio.
Lakini hata kipindi kile ulikuwa ukimwangalia Abuya, ukitaka angalia hata ile nani ilikuwa ni nusu finali
Ya na mechi gani?
na Yanga na nani na Singida.
Yanga na Singida.
Angalia jinsi Abuya ambacho kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye usajili wake ulikuwa hauna kelele nyingi. Unaweza ukamfanisha na Max Nzengeli alivyoingia Yanga. Hakuna mtu alikuwa anamjua, lakini angalia kazi ambayo anakuja kuifanya. Lakini kinachonifurahisha zaidi ni kuongeza upana wa benchi na ubora pia. Kwa sababu angalia jana Aucho hayupo, unamwona Ndambwile anaingia pamoja na Abuya, katikati wanapashika vizuri, timu inaanza kuflow vizuri kwenda mbele, mashambulizi yanapatikana, hadi goli linapatikana, kosa kosa zinapatikana pia. Kwa hiyo ni ongezeko zuri kwa upande wa Yanga kwa kuongeza kikosi, lakini pia ni fundi kweli kweli, ni mtulivu na mpira, anaweza kupiga pasi ndefu, anaweza kupiga pasi fupi, anaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni yeye sasa kwenda sasa kucompete, na inawezekana kabisa watu wakaona amekuja kama backup, lakini baadaye akaingia ndio ikawa plani A ya mwalimu na wengine wakatolewa, kwa sababu sasa hivi namba zote zipo tu. Namba zipo, yani kwamba wachezaji wapo walioingia, mwalimu pia anawaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kaingia kwenye kikosi, lakini pia wanaweza kwa challenge wale ambao wa first 11 ya mwanzoni na wakaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Ndio.
Sports Arena.